Lakini wako madereva wengi wa bajaji ambao ni mamluki, wanaingilia ifani, hawataki kufuata zile sheria ambazo mnaziweka, taratibu zenu mnazoziweka, wanafanya matukio ya uhalifu. Kuna akina mama wanakuja pale wanalalamika wamefanya nini? Wamebakwa. Lakini wanalalamika mikoba yao imefanya nini? Imekwapuliwa, simu zao zinachukuliwa. Ndani ya bajaji mnakuwa na watu wengine tena wanajifanya ni abiria, lakini mnakwenda kwenye maeneo yale ambayo ni hatarishi, mnawateka wale watu na mwisho wa siku mnawakwapua, mnawanyang'anya. Sasa ile inajenga sifa mbaya ya nini? Ya bajaji. Sasa tuungane sisi na nyie kupingana na hivyo vitendo. Wale ambao wanafanya matendo wengi mnawajua kwa sababu mko miongoni mwenu. Mtu anapokuwa anakengeuka kwenye tabia ambayo ina jamii inaitaka, anajulikana tu. Yuko kuta ni mvuta bangi, ukuta matendo yake hataki kufuata sheria, unajua anakengeuka na anaweza kufanya kitendo ambacho ni nini? Ni kibaya. Kwa hiyo basi wasemeni, toeni taarifa. Lakini wakati huo huo pia kuna watu ambao wanatekwa, si ndio? Kuna matukio ya bajaji zinaibiwa. Lakini kuna matukio pia, yes, bajaji zinaibiwa au waendesha bajaji wanafanya nini? Wanadhuriwa. Wala sasa wale wenye tamaa wanaofanya kazi muda mkubwa kabisa ule, kwamba wanakodiwa na mtu ambaye anamwambia kiasi kikubwa cha pesa kwenda sehemu ambako anaona ni hatarishi kwake, anakwenda tu. Mwisho wa siku anatekwa na ananyang'anywa zile bajaji. Lakini miongoni mwenu pia wako ambao sio waaminifu, hasa wale ambao sio wanakodi, wanafanya kwa mkataba, si ndio? Na tukio mnafikiri moja au mawili pale ambako mtu anafanya kwa mkataba, anakuja anakwambia bajaji imefanya nini? Imeibiwa katika mazingira ambayo mtu wa kawaida huwezi kufanya nini? Huwezi kuamini. Hivi eti? Yaani lina mungunyo mungunyo hivi. Watoaji wa rushwa ni nyie, si ndio? Wapokeaji wa rushwa ni nani? Ni sisi. Lakini anayeshawishi mwenzake kupokea rushwa ni nani? Ni nyie. Kwa nini mnashawishi sisi tupokee rushwa? Kwa sababu mnavunja sheria ya usalama barabarani. Kwa hiyo ukitaka uwe salama kwenye hili, wewe tii sheria za usalama barabarani. Usitoe rushwa. Nasema unatoa hela ya kiwi au hela ya maji, si namna gani? Sisi tuna mishahara, si ndio? Hao wenzangu nimeshakaa nikaongea nao sana, hao askari wa usalama barabarani. Nikawaambia na nimeweka mifumo yangu ya kufanya nini? Ya kufuatilia, wenyewe wanajua ya kufuatilia. Na nikawaeleza kwamba yoyote ambaye atakumbwa na hili, mimi sitakuwa na huruma naye. Sisi kwenye sheria zetu za polisi, mtu yoyote anayekamatwa na rushwa, yani hakuna, anasema no, yani hakuna tolerance. Yani tolerance ni zero. Yani ule msamaha wake ni nini? Ni sifuri. Regardless ni shilingi ngapi? Ni shilingi 1000 au 10,000 au namna gani? Hakuna msamaha kwenye mpokeaji na muombaji wa nini? Wa rushwa. Kwa hiyo na nyie niwaombe kwanza mjiamini, si ndio? Na ili ujiamini lazima uzijue sheria za usalama barabarani. Kama hujakosea hujakosea, si ndio? Ila kama umekosea uwe tayari kufanya nini? Kuadhibiwa. Usitoe nini? Usitoe rushwa. Wenzetu wa TAKUKURU wanamsema, wanasema TAKUKURU rafiki, si ndio? TAKUKURU rafiki maana yake ni kwamba wanakuijia, wanakueleza haki zako ni zipi. Uzitambue kusudi usitoe, usiende kwenye kutoa nini? Rushwa. Ukizitambua haki zako hutatoa rushwa. Kwa sababu kwanza utajua nipaki sehemu gani, nipite upande gani, niendeshe bajaji nikiwa namna gani. Lakini wale ambao wale hawafuati sheria ndio wanakwenda kushawishi polisi wachukue nini? Wachukue rushwa. Na sisi tunamsema, tunasema polisi rafiki. Umesikia? Kwamba polisi ni rafiki yako, polisi sio adui. Hupashi kumkimbia. Anayemkimbia polisi huyu ni mhalifu. Kweli mhalifu anapaswa kufanya nini? Atukimbie. Wewe kama sio mhalifu usitukimbie. Kwa hiyo mimi ninakemea hili swala la nyie kutoa nini? Kutoa rushwa, kutushawishi kwenye rushwa. Lakini nawataka pia mnipe taarifa za askari yoyote ambaye anafanya nini? Anafanya manyanyaso. Manyanyaso ni pale ambako wewe umekwenda kwa mujibu wa sheria, lakini yeye anakubambikia kosa ambalo hujafanya nini? Hujalitenda. Yale ni manyanyaso. Yule anayeomba rushwa, si ndio? Na miongoni mwenu kuna maajenti wa kuwakusanyia polisi nani? Rushwa. Yule nikimpata yule ni adui yangu namba moja, kwamba huyu ndiye anayeniharibia na huyu ndiye anafanya vurugu za mambo yote haya. Hata hao wanaopata nguvu ya kupaki kule ni kwa sababu wanajua wanatoa nini? Wanatoa rushwa. Lakini vinginevyo kama hawajatoa rushwa, polisi wana maelekezo ya kutosha kabisa kwamba mtu anayekosea anatakiwa afanyiwe nini. Kwa hiyo naomba tujitahidi, msitoe ushawishi kwa askari polisi kupokea rushwa. Na yule anayepokea rushwa, fanya kila namna. Mimi nifanye nini? Nijue. Mosha afanye nini? Ajue. Hata kama ni Mosha anapokea. Hata kama mimi napokea, mkuu wa mkoa ajue, si ndio? Au afande IGP afanye nini? Ajue. Au kiongozi mwingine yote yule ajue kwamba RPC anapokea rushwa ya bajaji, si ndio? Na kuiko namna pia ya kukusanya ushahidi.
Miongoni mwa ushahidi wote tunajua sisi tuna teknolojia, tuna simu, si ndio? Tunaweza tukarekodi. Ukirekodi inatusaidia sisi kukusanya nini? Ushahidi. Napiga picha. Wewe huyu anayeomba rushwa nipigie picha nirushie. Mrekodi. Nifanye nini? Nirushie. Tusibakie kulalamika tu polisi wanachukua rushwa. Hiyo mimi naamini ilikuwa ni zamani. Ila saa hizi mifumo iko wazi sana. Sehemu za kutolea taarifa ziko nyingi sana. Hata hao wenyewe hao wafadhili wenu, kwa sababu mkitoa rushwa ampeleki marejesho. Kwa hiyo mna nafasi pia kwenda kulalamika kwenu. Mkilalamika sisi meneja tuna mahusiano mazuri tu na wao, kwa sababu sisi tunawalinda wao. Kwa hiyo tuna mahusiano mazuri. Mkipeleka taarifa kule zitafika. Amini zitafanya nini? Zitafika na zitafanyiwa kazi.